Kumshukuru Mungu kwa kweli tuko salama na kikosi kiko vizuri kabisa. Siku zote nasema kwamba hakuna fainali rahisi. Fainali ni fainali. Kwa hiyo inapokuwa fainali inakuwa ni fainali. Lakini sisi kama Simba tumejiandaa kujua kwamba fainali ni fainali, tuhakikishe lazima tunapata matokeo. Mlandege hajafika fainali kwa bahati mbaya, kafika fainali kwa uwezo, tunawaheshimu mpinzani wetu kwenye fainali. Tunajua fainali itakuwa ngumu, lakini yote kwa yote tumejiandaa pamoja na ugumu wa Mlandege na kwa ugumu wa fainali tuhakikishe tunapata kikombe hiki cha Mapinduzi.
Haya, hayo ndio maneno ya Matola kwamba atahakikisha wanapata kikombe hiki licha ya Mlandege kuwa timu nzuri, lakini na wao wako bora zaidi.
Asante sana.
Najua kuna maswali kutoka kwenu wanahabari. Karibuni sana kwa maswali. Naam, karibu.
Asante mwalimu, kwanza hongereni kwa hatua ambayo mmefika na niwapongeze pia kwa namna ambavyo mmepambana kwenye mchezo uliopita hatua ya nusu fainali. Haikuwa nusu fainali rahisi.
Nashukuru sana. Asante sana.
Tuambie namna ambavyo mnakwenda kucheza dhidi ya Mlandege, ukizingatia Mlandege wanakwenda kucheza mchezo wao wa fainali kwa mara ya pili mfululizo, ambapo ni kama wana ile ari ya mchezo wenyewe wa fainali.
Ya, kwanza sisi tunawaheshimu kama Mlandege. Tumesema kwamba hii ni fainali. Fainali haina fainali rahisi. Kwa hiyo tutakwenda kucheza kwa discipline kubwa sana na umakini mkubwa sana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Hii ni mechi ya fainali. Ukiruhusu kufungwa tu ni kwamba tayari huwezi kujiuliza katika mchezo unaofuata. Kwa hiyo tuhakikishe kwanza tusifungwe, lakini tuweze kupata goli ili tuweze kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tutakwenda kwa tahadhari kubwa na tutawaheshimu Mlandege kama wapinzani wetu kwenye fainali hii na kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo.
Na jingine? Swali jingine? Karibu. Naam, uliza kwa kuongezea, uliza.
Niulize.
Naam.
Mwalimu, Mlandege wamecheza kwenye hatua zilizopita robo fainali, nusu fainali, silaha yao kubwa ni mikwaju ya penati. Licha kwamba na ninyi kwenye mchezo uliopita, kwa maana nusu fainali, mlifuzu kwa mikwaju ya penati. Inaweza ikawa hiyo ni sababu ya kuwafanyeni walau mtafute ushindi wa mapema kuliko kwenda kwenye mikwaju ya penati.
Ya, mimi nafikiri kwanza hii ni game nyingine kabisa, ni tofauti na game zilizopita. Sawa, Mlandege kapita mpaka afika finali, lakini ni game mpya, ni game ya finali, ina approach tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba sisi nia yetu tupate matokeo ili tuweze kuchukua ubingwa. Hatuangalii Mlandege kafikaje hapa wala sisi tumefikaje, kwa sababu hii ni game nyingine kabisa. Cha msingi ni kwamba sisi tunakwenda kucheza finali, tunahakikisha tunapata matokeo na kuwa mabingwa kwa mashindano haya ya Mapinduzi.
Asante. Kama hakuna swali jingine, tumruhusu kocha tusikie pia kwa mchezaji naye anasemaje hapa. Haya.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwenda kukamilisha kazi tuliyoanza tangu tarehe 1. Tuko tayari kwenda kukamilisha kesho na kuweza kuwa mabingwa wa hii michuano.
Sawa, amemaliza, hana mengi huyo. Wao wako tayari, wanakwenda kumalizia kazi walioianza. Kuna swali lolote? Karibu sana.
Asante. Ali, umezungumza kwenda kukamilisha kazi ambayo mmeianza tangu tarehe mosi ya mwezi Januari.
Ndiyo.
Tuambie namna ambavyo kama wachezaji mlivyojiandaa, ari yenu iko namna gani kuona kazi mlioianza Januari mission yake inakamilika katika mtindo ambao mlikuja mkiwa na lengo hilo?
Katika kujiandaa sisi tumejiandaa vizuri, tumejiandaa vizuri sana, na ndio maana nikakwambia kwamba si kama wachezaji kwa jinsi tulivyojiandaa na hali tuliokuwa nayo tupo tayari kwenda kukamilisha kazi tuliyoanza tangu tarehe 1, sababu tumekuja huku malengo yetu si ni kuja kuchukua hiki kikombe, na tumeagizwa hivyo na sote wachezaji lengo letu ni hilo. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wowote na mchezo wa kesho. Hapa kilichobaki kwamba sisi tunasubiri muda tu kwenda kumaliza kazi.
Mechi iliyopita tuliona baadhi ya wachezaji wakitoka uwanjani kwa majeraha. Kwa mfano Leandre Willy Essomba Onana aliumia. Pengine unaweza kutuambia na kuambia Watanzania maendeleo yake yakoje kama mchezaji mwenzako, labda umemuona kwenye session za mazoezi baada ya mechi ya jana kumalizika?
Hilo swali nadhani kwa ukubwa zaidi linamhusu dokta. Kwa hiyo mimi sina mamlaka kuliongelea hilo kuhusu majeraha. Labda ungeongea zaidi kuhusu tulivyojiandaa si kama wachezaji ingekuwa vizuri zaidi.
Na, karibu.
Ali, mikwaju ya penalti ndio silaha kubwa sana ambayo wenzenu wamefuzu nayo, lakini na wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao sifa kubwa langoni ni kutoa mikwaju ya penalti.
Kikao
Tuambie namna ambavyo saikolojia ilivyo kuelekea kwenye mchezo wa fainali ambao hapana shaka baada ya dakika 90 mnakwenda kwenye zile zile silaha za mapambano ambazo ninyi zimewavusha kwenda hatua fainali, lakini Mlandege pia zimewatoa robo fainali, zikawatoa nusu fainali, kuwafikisha hatua ya fainali.
Sisi tunaenda kwenye mechi siku zote, si lengo letu kushinda ndani ya dakika 90. Kwa hiyo ikitokea kwenye masuala ya penalti siku zote pia tupo tayari juu ya hilo. Kwa hiyo hakuna wasiwasi wowote, chochote kitakachotokea sisi tutapambana nacho. Lakini lengo letu kubwa ni kushinda ndani ya dakika 90.